Tough, so za mchezo mchezo. Na kikubwa sana sana nashukuru sana technical bench, wachezaji wangu, nashukuru sana na mashabiki wenzangu. At least tumewafutia aibu watani ile keki walioisahau hapa ya sherehe yao. Sisi tumekuja kufanya ubaya ubwela, na hapa tuondoki mpaka ile keki tuhakikishe tushapewa watani tuondoke nayo.
Kwani mnaitafuta bado?
Hatunaitaka sababu watani walisusa wakaikimbia. Simba Sports tumekuja kuichukua keki, na kama unavyoona Simba Sports huwa hatuachi kitu. Kwa hiyo tuko vizuri, tuko fire, tuko moto. Nimefarijika, nimefurahi sana, nimefurahi sana ndugu yangu.
Kati ya watu ambao walikuwa wanaonyesha matumaini kwa Budo, na wewe ulikuwa ni mmojawapo. Pengine leo tuzungumze kiwango cha Mutale leo.
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Joshua Mutale, SGR na SGR mara nyingi unajua kuna wakati unaweza kusikia mara umeme labda nganga ukasema labda imepotea, hapana. Imerudi, iko fire, iko moto, na anaona sasa hivi amekuja kivingine kabisa. Wana Simba, nachotaka niwaambie mimi, tumwachie mwalimu, yeye ndo anajua wachezaji wake wote na technical bench kwa ujumla, jinsi anavyokaa nao, anajua aishi nao kwa staili gani. Tumeenjoy wana Simba, amecheza mpira mkubwa mno, amekimbia kwa spidi zile za kimpira mpira. JKT washukuru Mungu kwa vile ni timu ya jeshi. Vinginevyo leo tulikuwa tunawadhalilisha,
Kwa hiyo kwa maana mmewasamehe kwa kipigo cha goli moja?
tumewakosa goli zaidi ya 10. Tumekosa goli zaidi ya 10. Kila mtu kalishuhudia. Timu unapocheza na timu ya majeshi lazima kidogo uwaheshimu, uweke na heshima. Simba Sports tumewaheshimu JKT, na JKT kwa kifupi leo wametuheshimu. Hawakuja kama sio timu ya majeshi. Tumeona kulalala muda mwingi kama wale waliopita wale kutoka si wapi juzi kati tumecheza nao. Mpaka dakika zikaongezwa nyingi, kila mtu akashindwa pakimbilia wapi. Kila mtu akawa anakimbilia pale anapojua yeye mwenyewe kwamba oh, dakika zimeongezwa, dakika sio zimefanywa nini. Haya, JKT tayari tushampiga kidude kama kawaida yetu. Hichi kidude hichi ndo sisi ndo kilichotupeleka fainali ya kafu. Ndo zetu.
Hiki kimoja.
Hichi kimoja.
Kinang'ang'ania hichi.
Kama kawaida samani, lakini
Kimefanyaje?
kama yule Noah goli lake si moja watoto kibao. Yani goli moja faida kibao. Samani lakini mtanisamehe kwa hili nililoliongea.
Nafasi aliocheza Yusuf Kagoma wakati mechi inaanza, amecheza kama beki, unazungumziaje performance yake kwenye eneo hilo?
Kwanza namshukuru sana kocha wetu Fadlu David Guardiola Mwembamba. Anajua jinsi ya kuwatengeneza wachezaji, nani acheze namba ngapi, nani acheze namba ngapi. Usije ukashangaa siku Kibu Dennis akaja kusimama center. Usije ukashangaa Shomari Kapombe akaja kusimama namba 9. Huyo ndo Fadlu David Guardiola Mwembamba. Anajua. Yusuf Kagoma wakili msomi. Popote pale unapomweka, sema huku kwa Kamara ndo kumweka itakuwa shida. Kamara hauwezi ukamtoa hivi hivi kimasela masiala.
Kwa namba zote anapiga.
Zote hiyo ndo Simba ya ubaya ubwela. Lolote linawezekana. Sana sana kwa ajili ya kanichanganya kwa ajili ya technical bench. Unajua kidogo alcohol kidogo imeniingia hapa, si unajua na mimi alcohol tofauti na alcohol.
Bwana, mimi nataka uniambie Simba.